Wa kuabudu.
Wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Kuna nyimbo ni za sadaka kama hizo. Tena ni kwa sadaka mtu ambaye hajielewi, kwa sababu una cha kumtolea Mungu wewe. Eti unajiuliza umtolee nini? Ndio maana unajua kuna watu walipita ni kutokana na maarifa, wakatunga nyimbo. Sasa watu wanapapa, nyimbo wanaziparamia bila kuzitafakari, haziko kimaandiko nyingine. Mwambie yako sio wimbo, sio kila wimbo wa taratibu. Ni wimbo wa kumwabudu Mungu.
Ni wimbo wa kumwabudu Mungu.
Mwambie issue ni yale maneno kwenye ule wimbo.
Issue ni yale maneno
Hayo ndio maneno yatajisha wimbo ni wa kuabudu au wa kutiana moyo. Unajua kuna nyimbo zinaamua taratibu za kutiana moyo. Usilie, usilie ndugu, matati. Yaani unaona, sio kile wimbo wa taratibu unafanyaje?
Na kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa? Mnazidi kuelewa eh? Na sio kila wimbo haraka haraka ni wa kumsifu Mungu. Ikiwemo zile shuka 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 shuka. Fanya hivi. Wewe unawasafirisha watu unawapeleka Kenya. Unafika Tarakea unaanza kuambia wafanye nini? Haya ni mazoezi, mzee mwambie yako mazoezi bila shuruti.
Bila shuruti.
Iko ni kipekee. Ndio maana Mungu akaekaka ni sifa alafu inaanza inaenda nyimbo za kuabudu. Ndio maana unaimba unaimba sifa unaimba sifa kabla hujamaliza pale kuna hapo unasikia ukiingia kwenye kuabudu sasa unasikia kama kuna kitu kime. Mnaelewa eh?
Amen.
Unajua hapa hii safari watu wamefanyaje? Hapa hujakutana mtu anaimbisha afu anakatisha. Nani nipandishie hiyo? Pandisha. Watu wako nani wako mianzini wanakaribia kuingia stand unawarudisha nani? Maji ya chai. Ongeza nani? Ongeza gitaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana eh?
Amen.
Au mtu anakuja nyimbo imesha nani anaanza kuja kurekebishia maiki watu. Yaani shetani anakuwa sio amekuingia wewe, sio wewe. Anakuwa yani wazo la kurupuka tu. Ndio kuna dada mmoja alikuwa ni agent wa kuzimu. Ametumika. Sasa hivi ameokoka. Anasema alikuwa akija kanisani ndo kama hivyo anatafuta attention. Mtu tu anajua hapa anaona mtu anafika dada atainuka hapa au mkaka atapita tu hivi anaenda chooni. Wewe ulikuwa umeshafika kwenye nafsi, unataka uvuke lango la nafsi uingie roho katika roho. Anapita mbele yako anakugusa. Kuisha kazi. Maana wanakuwa na kodi, wana kodi. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Washindwe mfululizo.
Washindwe mfululizo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na unapotokea mbele za Mungu, Mungu huwa anakujua, anaona unahitaji nini.
Amen.
Tumeshaelewana eh?
Amen.
Kwa hata lugha ya kumwambia nahitaji nini utaweza. Huwezi. Utajikuta tu kale kawimbo chako ndio hicho hicho ulichoenda nacho ndo ha? Ndio siri. Hapo ndo kodi hapo. Yaani nyimbo za mazoezi, kutiana moyo na kukatana batani, yaani kukatana kodi. Nani? Robi. Chukua watu wa hivi. Yaani kama ulikuwa unasafiri wewe na ukajua Robi anatakuwa wewe, maana ulikuwa usafiri na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie nako kumsifu Mungu tokea patakatifu ni very serious.
Kumsifu Mungu kutokea patakatifu.
Ndio maana mna testi vyombo mapema. Kama unajua unataka upandishiwe key, ujue ni gari haijawashwa. Kuna mahali jamaa ongeze nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona bado uko kwenye kuongeza ongeza, ujue bado una testi mitambo. Yaani hapo uko mwilini, uko kwenye nafsi, unacheza mwilini.
Akili
Hisia zangu,
Akili yangu, hisia zangu,
hisia zangu, maamuzi yangu, kumbukumbu zangu, utashi wangu, nisaidie siku zote ninapokusifu, nidhihirike rohoni ulipo wewe,
maamuzi yangu, kumbukumbu zangu, utashi wangu, nisaidie siku zote ninapokusifu, nidhihirike rohoni ulipo wewe, unapokusifu na
unapokusifu
ninapokusifu na kukuabudu, nidhihirike uweponi mwako.
kukuabudu, nidhihirike uweponi mwako. Ehe. Kuna wimbo uweponi mwako.
Mwako nikae.
Uwepo ni wa nini? Uweponi mwake ukae.
Huo ni wa maombi.
Huo ni wa nini?
Maombi.
Mungu unapomsifia kuna maneno kwamba yeye ni mkuu, yeye ni mweza, yeye ni mfalme, yeye ni mtakatifu. Maneno ni mengi ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Na sasa ndo anakuwa content ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii shuka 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 shuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wimbo ukiimbwa ni kama vile mtu amepigia kia ya tofauti kabisa.
Amen.
Hamna coordination. Yaani unakuta wingu linafanyeje? Yaani linakata inaenda mwilini sasa. Ameingia mmoja huko alikuwa na wimbo wake ajui ni maroho amemtibua, anakuja anasema shuka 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 shuka. Huyo ametuanzishia mazoezi. Mwambie jirani yako hatutaki mazoezi siku hizi.
Hatutaki mazoezi siku hizi.
Hujaenda mahali wewe ukapigishwa mazoezi. Yaani watu ni mazoezi.
Yaani watu wanaimba nyimbo 30 ndani ya dakika ngapi? Wanakata nyimbo hiyo wanaenda hivyo. Sasa ni watu ambao hawaelewi nini maana ya nini kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu ambaye anaabudiwa katika utaratibu. Yaani ili kumpata huyo ni mfalme. Haleluya. Mfalme huwezi ukampata wewe kurupuka hapa, nenda kule, nenda kule, nenda kaambia nataka nionane na nani.
Amen.
Tambua kuna utaratibu. Yohana mwenyewe ilibidi awe katika roho ndipo lango lifunguke mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaposifu, yani sifu kutokea mwilini mwako ni maneno yako, lakini concentrate yale maneno yanayotamkwa. Tafakari unavyoimba ili utokee nini ndani ya roho yako usikie kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Ili uwe umefanya nini?
Amen.
Uwe umefanya kweli ibada ya kumsifu Mungu na kufanyaje?
Na kumwabudu.
Na kumwabudu. Umenielewa? Ndio utaratibu Mungu anaweka kwa wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wanadamu wana huu mwili ndio huo wa nje. Alafu kuna patakatifu kwenye nafsi. Roho Mtakatifu kama umeokoka anakaa ndani yako, ni patakatifu pa nini? Pa patakatifu.
Patakatifu.
Ndio maana usimwabudu Mungu useme unamtegemea Mungu. Shuka. Mimi kuna nyimbo sizielewi na siwezi imba kwa sababu kutokana na ufunuo wa Mungu. Shuka Bwana, shuka. Shuka Bwana. Mungu yuko mbinguni, hauna cha kumshusha wewe. Mungu Baba na Yesu washushi kwa lolote. Roho Mtakatifu alishashuka, kama umeokoka yuko ndani ya roho yako. Kwa hiyo badala ya kuhangaika unatafuta huko nje anashukaje, wewe ukiweza funga macho, uconcentrate ule wimbo, maanisha kwenye akili, haleluya.
Amen. Eh. Hallelujah. Amen.
Alafu ndani yako sasa unaanza kujisikia kuna mahali kama unasafirishwa hivi, kuna mahali unasafirishwa.
Eh. Eh. Eh.
Ndio maana ukitaka kujua umefika patakatifu pa patakatifu, sasa utashangaa mawazo yako yote yanaisha, mawazo ya marejesho, sijui mtoto amejisaidia nilikuwa nimekuja naye, sijui mawazo ya nani aliniacha, sijui sina hela leo.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Yaani utajua tu umefika hapo patakatifu pa patakatifu, unajikuta ni ule wimbo tu ndio umebaki nao. Haleluya.
Amen. Ah.
Hivi unaelewa maana ya kumsifu na kumwabudu Mungu? Eh? Wale wenye uhai wanne wazee 24 hawako Yerusalemu, alafu wanamsifu Mungu aliyoko mbinguni. Wako mbele ya kiti. Kwa unavyoimba kumbuka Mungu yuko mahali hapo.
Amen.
Usimtegemee Mungu atoke huko aje na kimulimuli na upepo. Ukae kujua yuko mbinguni na yuko ndani yako. Alafu yuko madhabahuni.
Amen.
Kwa hiyo unapomtolea maneno ya sifa na unapomwabudu, haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana nimeshawaambia kwamba huwa kuna nyimbo huwa zinakata flow. Umeshazielewa eh? Kuna nyimbo zina nini?
Zinakata flow.
Kuna nyimbo zinaitwa nyimbo za mazoezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sasa unaposafirisha watu, hii sasa ni kwa watu ambao wamepewa neema ya kuongoza. Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, hilo sikatai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye nini?
Mwenye pumzi.
Lakini kuna wale wana wa Asaf ambao wamepewa hiyo neema, haleluya. Kwamba nyie mmepewa magari ya abiria ya idara ya uimbaji, kazi yenu katika kupiga na kuimba, nyie kazi yenu mtakuwa mnasafirisha watu, mmepakiza watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa hao ndio watu wa muziki hao sasa. Sasa ukikutana na ambaye ameingiliwa, ukiwa unasafirisha watu lazima ujue unatakiwa wafikishe wapi, alafu unavyoendesha uwe makini.
Amen.
Uwezi ukaimba umewaimbisha watu, kuna saa sijui kama mna notice, ila ndio wewe unaweza ukawa unaelewa kwamba soma na jisifu kama ipo ipo tu. Huwa Mungu amenipa hiyo neema, namshukuru kwamba naweza nikajua hapa, yani hapo hapo uhitaji kuongeza nyimbo nyingine 50 mbele.
Amen. Amen. Amen.
Unajua watu umeshawafikisha, watu wamefika.
Yes.
Sawa? Watu wakifika huwa gari lazima ingurume muda mrefu.
Amen.
Yaani imesimama. Maana yake huo wimbo hata kama ni maneno mawili wa staili inaweza karudi hata mara 500, lakini kumbe watu walishafanyaje?
Amen. Yes. Amen.
Walishaweka patakatifu.
Walishi.
Alafu sasa unapo ndo roho anaweza akakuchenjia gia ukaendelea wimbo mwingine, lakini ushafika hapo na unapiga tu nini? Unazungusha hapo na nini? So unaanza jamani, toka, kila mtu asambae. Watu walishafika, unaambia watu wasambae. Maana yake watu umewatoa watu waliokuwa wameshafika. Lazima tu waelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hivi mnanielewa ninachoongea lakini?
Amen. Amina.
Mnaelewa eh?
Amen.
Mnaelewa?
Ndio.
Mnaelewa? Sasa hapo ndo Mungu anakuwa amesifiwa katika ubora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sifa ni kusafirisha watu.
Amen.
Wewe mwenyewe unaweza ukajisafirisha ukiwa ndani kwako.
Amen.
Unaweza kuwa umekaa tu umeamka usiku unashangaa, he, mbona wewe wewe nyingi? Sio wewe ndani yako, imba imbo hiyo wewe. Wewe. Umeamka saa 8 usiku hapo umeshuka. Wewe ni kila kitu kwa wewe. Huo ni mfano. Sasa katika kusema ile wewe pale ndani kwako inabidi ufunge macho. Kwa sababu shetani atataka ubaki kwenye ua wa nje. Sema ua wa nje.
Ua wa nje.
Ukipiga wewe sasa anakutazamisha. Unajua shetani anacheza na fikra. Yaani anacheza na akili yako ili usifike kwenye roho. Ubaki patakatifu na ua wa nje. Usiingie patakatifu pa nini?
Patakatifu.
Kuna Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna maneno, sema maneno.
Maneno.
Hivi nikwambia, hebu mwambie maneno Mungu ya kumsifu, si unajua? Sasa kwa nini kwenye nyimbo watu wanaingiliwaga? Sema hili pepo lishindwe.
Ili pepo lishindwe la kuzuia watu
La kuzuia watu wasifike wanapotakiwa wafike. Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ukifunga macho unaanza kuangalia pale ndani kwako ambapo upapendagi. Alafu hii rangi, kwani walivyopiga nyeusi, kwani wasingepiga na nyeupe yote? Umewaiwa kwenye fikra. Utabaki huo wa nje, kazi yako ni kuosha mang'ombe ya sadaka huko na nini? Ila kuhani mkuu mara moja anayeingia huko ni mmoja tu. Sasa wewe akisha agano jipya na wewe makuhani huko unaona penya huko na sadaka yako. Haleluya. So unawaoshea tu, unawashikia wanachinja.
Amen.
Waona unabaki hapo ni kudeki vile visusio vya ua wa nje. Wenzako wameingia patakatifu, wametoka, wamemsikia Mungu, wamemuelewa. Wanatoka na kakitu, mtu anakuambia alikuwa anasikia hapa panauma, hapa pameshika, lakini baada ya nyimbo anasikia imekatika. Alikuwa ameingia na moyo mzito, anasikia moyo mwepesi. Kuna mahali alisafirishwa akafika.
Amen.
Na alikuwa makini, so ameweka simu ina vibration inalia kwa nguvu. Yaani nakwambia kumpata Mungu kwenye sifa na kumwabudu au patakatifu pa patakatifu, lazima utengeneze mazingira ya nje.
Amen.
Yaani simu unasema nimeweka vibration tu. Sasa ulikuwa yaani inalia kiasi kwamba basi ni yule jamaa yule. Nataka niambie na niko hapo nje. Basi hujafika. Alafu raha sasa ya maisha, kuna watu wanasafirisha watu ila wanabaki, ila wengine wanafika. Wengine watafika leo, wengine kesho kutwa, lakini mwambie jirani yako hakikisha unafikaga. Unajua mara zote hatuwezi ishi patakatifu pa patakatifu. Ila inapotokea opportunity kama hii ya sifa na kumwabudu Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mausumbufu usumbufu hii ndio nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni mfumo Mungu ameweka duniani ili atumie njia rahisi kuwagusa wanadamu. Kwa sababu ni mahali Mungu anakaa. Zaburi ya 22:3 unajua inavyosema? Wewe uliye nini? Takatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukifika hapo, saa nyingine matatizo yako huwezi taja. Ukitaka kujua umefika, yaani unajikuta maneno yako ni machache afu ni ya kumsifu Mungu tu. Huwezi omba hitaji hapo. Unaombaje? Hitaji utali. Kwanza hitaji lenyewe unapofika hapo, hilo hitaji lenyewe huwa linapeperuka. Yaani linasema hapo ni mfalme wa wafalme huyo. Yaani akiniona hivi yani ananiambia umekujaje hapa? Toka haraka. Yaani wenyewe wanamuogopa. Mahitaji yanamuogopa. Yaani ukifika hapo, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie yako wewe unafikaga hapo. Ndipo unashangaa kuna watu ambao hatuliagi kirahisi. Yaani mimi kitu kinilize. Ah, wewe maisha. Yaani mpaka nilie. Sasa nalia ni upako. Au nimemsikia Roho Mtakatifu ameongea au ama ni upako umenifunika. Eti sijui maisha yanilize. Ah! Aisee, yaani mimi sikudanganyi kwenye hilo eneo la kulia ovyo ni mgumu. Yaani mtu eti hisia zake ziniathiri nilie au matatizo yake. Yaani kati ya watu wagumu kulia ni mimi. Kwa sasa hapo ukifika hapo, ugumu wote unaisha.
Amen.
Unashangaa umesikia nani, unashangaa tu machozi, unashangaa macho kidogo una change, yani kuna unaelewa. Hata kama una handkerchief makamasi yanatoka, yataka kuambia kwamba umekuja na handkerchief. Yatatoka tu, utajua kama utafuta hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nako hapo hapo patakatifu patakatifu.
Amen. Hapo hapo patakatifu patakatifu.
Yaani kama ulikuwa na listi ya maombi 12, ukifika hapo ukumbuke hata ombi moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nako hapo hapo. Mungu alijiwekea kwamba mbinguni si isiwe tu anasifiwa na malaika na wazee 24 wenyewe. Duniani kwa kuna watu ambao watakuwa na wanatembelea ile eneo ili aweze kukuatamia maisha yao.
Amen.
Mtu anashangaa mbona wewe una nini hivi, ni kitu gani unatumiaga?
Amen.
Kumbe mara nyingi unaenda unakuaga na mara kwa mara unajisugulia nini?
Hapo patakatifu pa nini?
Patakatifu.
Yaani kuna ukishajisugulia hujakana mtu mwenye samaki anaparuaga samaki afu juu kuna vizuri mpaka huku panda naye gari. Ametoka kaanga dagaa zake zimenani. Ile harufu hata kama ameoga huwa inaambaamba naye, inatembea naye. Unajua huyu anafanya biashara dagaa tu. Sasa ndio hivyo, ukiwa mtu wa patakatifu pa patakatifu mara kwa mara, haleluya.
Amen.
Watu wanashangaa mbona wewe kama hakujua anaweza akasema wewe ni mtu wa unajua tukwambiagi, lakini mbona kama una kitu fulani hivi unakuaga yani hatukuelewi. Wewe unajua siri ni nini? Ile shombo, sema shombo.
Shombo.
Kale kanini? Kashombo cha patakatifu pa nini?
Kashombo. Patakatifu.
Hapo utaingia mahali pepo, ukiingia hivi kwenye mazingira kwenye nini?
Haleluya.
Pepo zikiona nakuja huku zinaona una ile shombo, huwa zinafanyaje? Mwambie yako unafikaga hapo kwa nyimbo za sifa, kwa maneno ya kumwabudu Mungu.
Kwa maneno ya kumwabudu Mungu.
Na kwenye nyimbo sio za kumwabudu Mungu, si unajua eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wanadamu wanataka staili hizo hizo. Akawapa maelekezo wamtwalie sadaka. Mstari wa 8 nasema Kutoka 25, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa, sema kukaa, kukaa kati yao.
Kukaa. Kukaa kati yao.
Haleluya.
Amen.
Unakumbuka Mungu sasa akaanza kutembea nao na ile hema na wingu mfano wa moto usiku. Haleluya.
Amen.
Likisimama wamesimama, likiinuka wameinuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hapa utaratibu.
Amen.
Ukisoma hii Kumbukumbu la 10 pale mstari wa 5 na napoairishia hapo. Lakini Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana, atakapopachagua Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Bwana.
Elekeni nyuso zenu, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mahali ambapo Mungu anachagua ni madhabahu ya katika sawa wanadamu. Nazungumzia habari ya wanadamu, sema wanadamu.
Wanadamu.
Ambapo ataruhusu, yeye mwenyewe ndo anachagua kwamba mahali fulani ndipo nitaruhusu, nitakaa mimi hapo. Sasa nyinyi ndo mtakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana sio kila madhabahu, kuna madhabahu nyingine watu walianzisha tu, inaitwa kanisa, ni makanisa, lakini sio Mungu alisema. Mungu anasema lakini mahali nitakapopachagua nipaketishe jina langu, yani my presence, ndipo mtafanyeje? Maana sasa Mungu anapoamua mahali fulani pawe madhabahu yake, huwa anataka mazingira yale hali yale yanayofanania. Tofauti ya wazee 24, tofauti ya wenye uhai wanne, tofauti yake itakuwa sasa ni Godfrey au ni John, ni Priska. Bwana Yesu asifiwe. Watakaosema mtakatifu unastahili watakuwa labda ni Michael, haleluya, au labda ni Josephine, haleluya.
Amen.
Hapo ndo tofauti, sio kama unanielewa sasa. Hiyo madhabahu alioamua akae, haleluya, ajidhihirishe.
Amen.
Tofauti atakao badala ya wazee 24 itakuwa ni wewe, haleluya, itakuwa ni mimi, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa katika mazingira hayo hayo tutakuwa tunamwambia, tunamtamkia sifa zake, haleluya, kutokea moyoni, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu ndo anafanyeje? Anakuwa anajidhihirisha kwenye maisha ya mtu na maisha ya watu na maisha ya hilo eneo, haleluya.
Amen.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Mungu ameweka kiti cha enzi mbinguni, ila katika habari ya wanadamu kuna mahali anaamua madhabahu iwepo. Sio kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila nini.
Amen. Mahali.
Na hiyo madhabahu anapoamuru iwepo, anahakikisha pia kunakuwa kuna sifa na nini. Anataka watu watakao msifu na kufanyeje? Na kumwabudu.
Kumwabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kufanyeje?
Amen.
Kujidhihirisha.
Kudhihirika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ajifanyeje?
Ajidhihirishe.
Ajidhihirishe. Kwa sababu ni mahali watu wanaleta chakula chake. Sifa ni chakula cha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ambacho hawezi jipikia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumsifu Mungu kuna njia, kuna hiyo kama kwa kuna matari zeze nyimbo kipindi hicho walikuwa wanatumia yale makitu na kuna hivi pia maneno yako wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna nyimbo sio za kumsifu Mungu. Timbalele, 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 zambela moyo, timbalele. Huo kwa Kiswahili ni nini? Wale wa Kongo. Kuna tafsiri ya Kiswahili, mimi tafsiri anayejua. Maana yake nini?
Hiyo
Yekele kele, eh?
Hatujajuaga hadi leo hiyo.
Lakini wengine wanaimba.
Kabisa.
Ndio maana usipende kuimba kitu ambacho hujui. Bora ukiona hivyo useme tilala zuza la tata perera kaka. Bora uimbe kwa lugha.
Amen.
Yaani hakuna kitu hatari kuimba kitu ambacho hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yakele kele ya sabela moyo ah, ah. Bariki. Bariki mchungaji. Bariki, bariki, bariki mazao. Bariki, bariki, bariki. Hapo Mungu asifiwe.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Hapo Mungu afanyaje?
Asifiwe.
Kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga. Hapo Mungu afanyaje?
Asifiwe.
Hapo ni shetani anaongelea.
Anaongelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna nyimbo, ndio maana wazee 24 wali, yani wanaelewa wastahili. Angalia ile maneno anaposema wastahili wewe, wastahili, wastahili kwa kuwa ulichinjwa ukamnunia Mungu kwa damu yako. Unaona maneno anaongea.
Amen.
Sasa mwanadamu anapojialign kwenye hao maneno mbele za Mungu akaconcentrate namna hii. Ndio maana kuna saa unaweza nyimbo nyimbo ikaimba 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 nyimbo nyimbo nyimbo. Na pili, sifa kwenye kumwimbia Mungu, kumsifu na kumwabudu, huwa tunasema ni yani sifa, nyimbo hizi au yao maneno ya kumwabudu Mungu huwa ni kisafirisho. Kama lugha ya Kiswahili, sijui kama kuna hicho sema kisafirisho.
Kisafirisho.
Yaani maana yake kwa Kiingereza nikwambia is a media of transport. Bwana Yesu asifiwe. Ni kisafirisho. Yaani hivi tunavyoona hivi na hivi unamwimbia Mungu unamwabudu. Haleluya. Huwa ni yani ni kitu ambacho kina, yani unaambua ni kitu cha, yani lazima utoke mahali. Yani ni njia mojawapo ya kutoka mahali ulipo kwenda mahali mwingine. Sasa inazungumzia unatoka katika mazingira ya kuwa aware. Aware ni kama kuwa na unachojua kinachoendelea kwenye mazingira. Kile unaangalia hivi kuna hivi. Ni transport, yani unasafirishwa. Sijui unanielewa?
Amen.
Ndio lengo la sifa hilo. Kwa sababu sisi tuna miili, sasa miili inatakiwa mwili mtu ahame, huo ni huo.